Asifiwe sana watu wa Mungu. Mama yetu alitufundisha kushukuru tulivyokuwa wadogo mpaka tunakuwa. Chochote alichokuwa akikufanyia usiposhukuru alikuwa anakukumbusha umesahau. Mimi niko hapa mbele yenu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilianza safari ya kutia nia, nilikuja hapa kuomba maombi, mliniombea. Sasa niseme nimemaliza na ninakuja kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyonitendea. Kwa kweli ilikuwa ni safari ndefu, kilikuwa ni kitu kipya kwangu, lakini nimemuona Mungu wa Mlima wa Moto akinipigania. Nafikiri kama hujawahi kutia nia au kuingia kwenye hiyo section huwezi kujua, lakini kwangu mimi kila kitu kilikuwa ni kipya. Kila kitu nilikuwa nikimuomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nionekanie. Yaani kwa kweli nilipofika kule, sawa nilikuwa ninaonekana mgeni, lakini kila kitu nilikuwa nakisikia na amani, kila kitu kilikuwa kinakuwa kirahisi. Mungu alininunulia watu wa kunisaidia, wa kunionyesha, wa kunishika mkono hapa na pale. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Mlima wa Moto. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Mama Rwakatare. Jamani, nyie hamjui tu. Tenda mema, always tenda mema. Huwezi ukajua utalipwa kwa njia gani. Mama yangu mimi alitenda mema kwa wengi. Jamani, hata kama hayupo, lakini mimi najua yupo. Yale mema yote mengi na mengi aliyowatendea watu yamenirudia mimi. Yani sijui niwaambieje yani. Yani hamwezi kujua tu kwa sababu mimi ndiye nilikuwa kule. Hata nikijaribu kuexplain haiwezi, siwezi kuyasema yote, yani sina jinsi ya kuyaelezea. Lakini neno langu la mwisho tu ambalo naweza nikasema, jamani, tusisahau kutenda mema. Yeyote unayekutana naye usimdharau. Yeyote atakayekuwa na shida, kama unacho msaidie tu, hata kwa kuongea naye, hata kwa kumtia moyo. Kama una nguo unayo ya ziada, mpe mwenzio, mvalishe mwenzio, mfanyie mema mwenzio. Kama una shilingi 100, 10 au ngapi, unaona mwenzako ana shida, mpe tu. Watoto wako watalipwa. Kizao chako kitalipwa, wajukuu zako watalipwa kutokana na mema yale yote utakayoyafanya kwa mtu yeyote yule. Usimdharau mtu. Mimi siwezi kumdharau hata anayefagia, hata anayeokota takataka yule anafanya nini, sidharau hata siku moja. Hiyo ni roho nilichukua kwa mama yangu, na ninaomba kila mmoja, yani angalia tu, kwa sababu hakuna aliyeomba kuwa asiwe nacho. Kuna mtu anayetaka kuwa na shida? Kama una shida leo na we unaweza kumsaidia mwenzako, msaidie tu, kwa sababu kesho yako huijui. Kwa hiyo jamani, mimi ni mmoja wa wale waliotendewa muujiza na Yesu wakarudi kutoa shukurani. Leo ninatoa shukurani. Jamani, Mungu wa Mlima wa Moto amenionekania. Naomba mnisindikize tutoe shukurani. Kingine nataka niunganishe hapa hapa nisipoteze muda wa watu. Leo hii nimekuja madhabahuni baada ya sema kama wiki 4 hivi au wiki 5, maana nilikuwa niko busy huko, ndio maana mlikuwa mnione kanisani. Lakini vitu vya Mlima wa Moto jamani ni moto. Mimi nimeona kwaya hapa zinaimba, nimeona wadada hapa wanaimba, kitu ambacho najua hata mama pale alipo anasema he, ndio hawa bado kumbe wanaendelea. Jamani, mimi nataka niwape zawadi hawa wanakwaya wetu wote. Praise team inafanya vizuri, kwaya ya mama inafanya vizuri. Jamani, wa mama ni jeshi kubwa. Tusikate tamaa kabisa kabisa, tusikate tamaa. Nataka niwatie moyo jamani. Mimi ningekuwa na muda hata mimi ningeingia kwenye kwaya, lakini ni vile tu. Kwa hiyo kwa kila kwaya zetu Nitawapa 100,000 moja. Wanywe maji, wanywe soda, na watengeneze koo kidogo. Jamani, Mungu awabariki. Asanteni.
Jamani, tumsindikize kwa sadaka ya shukurani. Yaani jamani, ni jambo jema kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Katika kila jambo mshukuru Bwana. Katika kila jambo mshukuru, bado anatawala. Jamani, kwa kweli Rose ametutia moyo sana kwa maneno haya. Mungu ambariki sana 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 sana. Barikiwe sana, ubarikiwe sana kwa kweli. Kwaya, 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 mpo huko? Nisikie makofi ya kwaya huko. He, mnachezeaga wapi? Majama, jama. Sisi tukija hapa asubuhi tunakimbia, tunachezeaga wapi? Hapo, hapo.
Hapa, hapa.
Lakini wenzenu mazoezi hapa jamani. Jana nikasema he, nikajaribu dakika 2 tu step chip chip, nikaona mguu unakuwa mzito. Bwana asifiwe. Yaani kwa kweli Mungu awabariki sana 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 sana. Amina, asante.